Ni siku nyingine tena, siku ya Alhamis. Kichwa cha somo kinasema mmepewa bure, toeni bure. Mmepewa bure, toeni bure. Siku ya Alhamis. Jana tulizungumzia rehema iliyopotezwa na tukaona namna gani kile kisa kilivyokuwa na hatimaye rehema ile ilivyopotezwa. Na siku ya leo tunaenda kuona mmepewa bure, toeni bure. Basi kwa kufungua tuweze kufunga macho tupate ombi. Tunakushukuru tena Mungu kwa nafasi nyingine uliotupatia. Tunakwenda tena kujadili maandiko yako. Tuongoze kwa jina lako, amina.
Amen.
Katika siku ya leo hatutaachana sana na mada ya jana, ni mwendelezo wa pale pale. Hivyo tutatumia kisa kile kile. Mmepewa bure, toeni bure. Tumepewa hasa nini hiki bure na tunapaswa kutoa nini hiki bure? Nadhani tuanzie hapo na tutakuwa tumemaliza pia hata na tutakuwa tumemaliza pia na somo. Eti ndugu Machimu.
Asante.
Tumepewa bure, tutoe bure.
Asante ndugu mwenyekiti na ndugu mtazamaji. Mmepata bure, toeni bure.
Mmepewa.
Na amenukuu kutoka Warumi 5 mstari wa 8 na waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa kwanza. Sasa ukisoma Warumi 5 mstari wa 8 inaonyesha Kristo alikufa kuonyesha pendo lake, pendo la Mungu. Alikufa. Sasa nilikuwa naendelea kuangalia, lakini mwisho wa siku katika anachotaka tumepewa, mmepata bure, tumepata nini? Na toeni bure. Katika maandiko haya yote, ndugu mtazamaji, yana kinachoongelewa ni kwamba tumepewa bure ni upendo.
Yes. Upendo.
Ni upendo. Yaani ndicho ambacho katika somo lililopita yule bwana
Alishindwa kutoa upendo.
Alishindwa kutoa upendo ambao alipewa bure.
Yes, alipewa.
Na alikuwa anadaiwa kwa zimepigwa hesabu za kutosha pale. Kwa upendo alishindwa. Na upendo, na ndio maana tunasema kwamba upendo ulio wa kweli, upendo uko mmoja tu ulio wa kweli ni ule anaotenda mtu kwa sababu amemjua Mungu. Kuna kutenda mtu upendo, wanasema hata waovu pia wanatendeana upendo. Kuna watu wanapeana sigareti. Anamwambia wewe mchoyo sana umeninyima sigara. Lakini hebu ule upendo sio huo. Kwa ni ule upendo ambao hatima ya ule upendo ni uzima. Ni uzima upi? Ni uzima usio na mwisho, uzima wa milele. Na ndio maana katika waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 16 anasema kwamba yeye aliutoa uhai wake. Na sisi imetupasa kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Kama kuna wakati nilikuwa nachangia nikasema kwamba na ndio maana unapoambiwa kwa mfano unaambiwa umetekwa, unaambiwa muue mtoto wako. Je, utamuua? Inabidi utoe uhai wako kwa ajili ya mtoto wako au kwa ajili ya mtu mwingine, ili kuwapenda wengine tu. Kwa maelezo hivi unaweza ukaona ni maelezo marahisi, lakini kwenye vitendo Mungu aliyafanya kwa adhabu ya kifo cha kutoa nafsi yake, akalipa kile gharama ambayo sisi ilipaswa tufanyaje?
Tulipe sisi.
Tulipe sisi.
Yes.
Na hivyo badala ya kwenda siku ya mwisho kusimama kulipa gharama, Yesu yupo akisema mimi njoo kwangu nishalipa nini? Gharama. Kazi yako ni kuniamini tu. Kwa maana nimeshalipa gharama. Kwa hiyo kilichotolewa, ndugu mwenyekiti, nisirefushe maelezo, ni upendo.
Na ndio tunaopaswa Yes, kukirudisha kwa jamii, kwa watu wengine.
Na ndicho tunachodaiwa kufanyaje? Kukirudisha kwa jamii.
Asante sana. Yohana 5:12 anasema amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Kwa hiyo tunachopaswa kurudisha kwa wengine, tunazidi kudili na hicho hicho kitu kimoja kwamba ni nini? Ni upendo. Ndugu Mandago, unaweza ukasemaje katika siku ya Alhamis? Mmepewa bure, toeni bure.
Mmepewa bure, toeni bure. Yako mafungu kadhaa yanayolibeba kimsingi somo letu, na hata kuna Luka sura ya 7 fungu la 47 imetajwa hapo, pamoja na waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 fungu la 7 mpaka la 12 kwa msomaji anaweza kusoma kwa sababu muda wetu si mrefu. Tunachotaka kuchukua ni yale mawazo yaliyoko hapo.
Yes.
Kwa nini amesema mmepokea bure? Kwa namna ambavyo tumetumia kile kisa kwa somo la jana, Kile kitendo cha kushindwa kulipa, yule bwana alikuwa anamsamehe kabisa, anamsamehe kabisa, japo tulijifunza jana alipoteza hiyo nafasi kwa sababu ya kutokusamehe.
Mm. Mm.
So ameleta mfano wa Yesu. Ukisoma hii Luka 7:47 ametumia mfano wa mtu anavyosamehewa. Kusamehewa kidogo anaweza asifurahi sawa na aliyesamehewa sana.
Yeah.
Unaona? So kitendo cha Yesu kutupatia upendo aliotupatia sisi, anatoa ushirikisho wa kwenda kufanya kwa jamii.
Mm. Mm.
Ningeweza kunukuu maneno machache hapa ambayo yanatusaidia kulithibitisha hili, lakini ndivyo Biblia inavyosema pia.
Mm.
Naomba nisome hapa hivi.
Okay.
Tunapaswa kuwasaidia watu katika maisha yao ya kila siku hapa na sasa, na pia kutafuta kuwa mfereji wa upendo wa Mungu na kuwaelekeza watu kwa yule anayeahidi ahadi ya uzima.
Mm. Mm. Yeah.
Ni nani basi kama sio Yesu?
Yes, ni Yesu pekee.
Yaani kile alichotufanyia, kama kweli tunadhani tunampenda, mafungu mengi yameonyesha kama kweli tunadhani tunampenda, ni lazima watu watajua kwa sababu ya nini tutakavyotoka na kwenda kugusa mahitaji yao.
Mm. Mm.
Mahali fulani ametumia kwamba kama mlimtendea mtu fulani, aidha ni kikombe kidogo cha maji ya baridi, siku hiyo atasema ninyi heri mliobarikiwa. Kwa nini? Kadiri mlivyomtendea mmojawapo kati ya hao walio wadogo, mlinitendea mimi. Sema nilipokuwa mgonjwa mlikuja, nilipokuwa uchi mlinipa nguo.
Yes, yes. Kuja kuniona. Mm.
Kwa hiyo tendo moja kwa mtu ambalo ni la nia njema, kutaka kuonesha kwamba Yesu alitupenda tungali wenye dhambi, akatupatia rehema ya kuitwa wana wa Mungu.
Mm.
Sinasema kwamba tazameni pendo lile la namna gani.
Namna gani? Yeah.
Upendo wake ulitolewa kabisa bure. Kwa hiyo tunahitaji kufanya kwa watu bila kutarajia fadhila.
Yes.
Hicho ndicho anachokihitaji. Kwa maana unapofanya hivyo usitegemee kwamba nafanya hivi nawekeza, siku moja na mimi atafanya kitu kwa ajili yangu. No. Yaani Yesu hakutegemea kwamba mpaka tufanye kitu fulani. Yaani alitupenda sio kwa sababu tumempenda au kwamba tumeahidi kwamba ukitupenda tutakupenda.
Mm.
Yaani tunapaswa kuitikia hicho, lakini kuonyesha kwa watu kwa sababu tayari amekwisha kutupenda na si kwa chochote tulichofanya.
Mm.
Ndio maana anasema toeni, mmepata bure, toeni bure.
Mmepewa bure, toeni bure.
Tunapotenda tendo lolote la upendo linaloonyesha kutaka kuambia kuna Mwokozi ameahidi uzima, tusitarajie fadhila kwa tunaowatendea.
Mm.
Ndicho ambacho anataka tutoke nacho hapa.
Asante sana Mandagu, umezungumza hapo hivi kutoa bila kutegemea kurudishiwa chochote.
Yeah.
Ukanikumbusha
So
nilishawahi kuwa na rafiki, ni mtu mzima kwangu, ni mtu mzima kwangu.
yeah.
Alipata changamoto wakati fulani, alafu nikawa kama kamfereji kamsaada. Nikajaribu kusaidia, alafu baadaye akaja akafikia point ambayo yani amefanikiwa sasa, yani huwezi amini.
Ndiyo.
Nikawa nasema sasa kwani hakumbuki zile fadhila? Ndo ndivyo ambavyo wanadamu tuko.
Okay.
Kwa hiyo anachokidai Mungu kwetu leo ni kwamba kadri ya yeye alivyotupatia sisi, basi na sisi tuuakisi ule upendo kwa jamii na kwa watu wengine wote, ili wapate kumuona Mungu kupitia sisi. Mtazamaji, tumefikia mwisho katika siku ya Alhamis. Karibu tena katika siku ya kesho ambapo tutapata muhtasari mfupi kwa vitu ambavyo tumejifunza kwa juma hili zima. Basi Bwana akubariki, akutunze tena mpaka kufikia kesho tutakapokutana tena, kwa jina lake, amina.
Amen.
Amen.
Ndugu Machim, tupatie ombi la kufunga.
Naam. Haya, basi tuombe. Baba Muumba wa mbingu na nchi, tunakushukuru sana kwa jinsi gani upendo wako umezidi kuonekana katika haya maandiko mbele yetu na mbele ya watazamaji na wote na dunia nzima. Sasa Baba, tunajikabidhi sisi kwanza na hawa wote waliosikia hili neno katika chini ya upendo wako, ni katika jina lake Yesu Kristo, amen.
Amen.
Amen. Amen.